Ripoti iliyotolewa wiki hii na kituo cha Yuyuantantian kinachomilikiwa na shirika kuu la habari la China CMG inaonyesha kuwa mwitikio wa China wa miaka 3 wa COVID-19 ni endelevu, wa kimfumo na unaendana na nyakati, umeokoa maisha ya watu. Pamoja na hatua za kuzuia na kudhibiti janga hilo zinazotekelezwa katika maeneo mbalimbali, uzuiaji na udhibiti wa janga la kitaifa umeingia katika hatua mpya. Watu wengi hawakuweza kukabiliana na mabadiliko hayo mara moja na walikuwa na wasiwasi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. China imepitia miaka 3 ya kazi ngumu dhidi ya janga hili, lakini pia imefanikiwa ndani ya awamu tatu za kukabili virusi hivyo. Awamu ya kwanza, wakati virusi vikiwa vipya kabla ya kubadilika kutoka Delta hadi Omicron, pamoja na uharibifu wake. Kipindi cha dirisha la kutafiti na kutengeneza dawa za dalili za ugonjwa huo, haswa uzinduzi mkubwa wa dawa za jadi za Kichina zenye hati miliki, na awamu ya kutoa chanjo kwa idadi kubwa ya watu. Virusi vya korona vimeendelea kubadilika katika miaka 3 iliyopita. Aina za alfa, beta, gama, delta na omicron zimeleta changamoto mpya katika kuzuia na kudhibiti janga hili. Aina ya alfa ambayo iligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini Uingereza Septemba mwaka wa 2020 ilikuwa ndiyo aina kuu nchini kote katika miezi michache. Uchunguzi umeonyesha kuwa virusi vya aina ya alfa vinaambukiza kwa asilimia 43 hadi 90 kuliko aina nyingine, na ndani ya muda mfupi aina hiyo ilienea na kuwa ndiyo kuu kote duniani. Utafiti wa Uingereza ulionyesha kuwa idadi ya vifo kutokana na kuambukizwa na aina ya alfa ilikuwa mara 1.64 ikilinganishwa na aina ya awali. Kuanzia Januari hadi Machi mwaka wa 2021 ilikuwa moja ya vipindi ambapo idadi ya vifo nchini Uingereza iliongezeka haraka sana, ikiwa na wastani wa vifo 17,000 kwa mwezi. Wakati huo huo, aina ya beta iligunduliwa. Ikilinganishwa na aina zingine, aina ya beta inasambaa kwa haraka. Watafiti wamegundua kuwa aina ya beta inaambukizwa kwa asilimia 50 kuliko aina ya asili, na waathiriwa mara nyingi walilazwa hospitalini na hatari ya juu ya kufa. Baadaye aina ya gama iligunduliwa. Wakati huo nchi zote ulimwenguni zilikuwa mbioni kupata chanjo ya kupigana na virusi hivyo. Katika nusu ya pili ya mwaka wa 2021, aina ya Delta ilienea kote Marekani. Idadi ya kesi za kila siku zilizidi 100,000 na idadi ya vifo vya kila siku kutokana na virusi hivyo vilizidi 1,000. Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zinaonyesha kuwa mnamo mwaka wa 2021 idadi ya vifo kutokana na COVID-19 ilikuwa karibu milioni 3.5. Kuibuka kwa aina ya Omicron mwishoni mwa mwaka 2021 kulileta changamoto mpya. Nchini Marekani, wiki 3 tu baada ya Omicron kuwa aina kuu, karibu kesi mpya milioni 1.5 zilithibitishwa kwa siku moja. Baada ya kuibuka kwa aina ya Omicron, Uingereza ilikuwa na kesi mpya milioni 1.227 zilizothibitishwa katika wiki ya kwanza ya mwaka huu. Wakati aina ya Omicron ilipoonekana kwa mara ya kwanza, Wu Weilin ambaye ni mtaalamu wa zamani wa shule ya matibabu ya Harvard alifanya hesabu ya kisayansi na kugundua kuwa kulingana na utafiti wa mapema, maambukizi ya Omicron yalikuwa mara 4.2 zaidi kuliko ya Delta, na Delta iko juu mara 1.260 kuliko ile ya aina ya asili ya coronavirus. Hivyo ni kusema kuwa kasi ya maambukizi ya Omicron inaweza kuwa mara elfu zaidi kuliko aina ya awali. Wakati nchi zingine zikiichukulia Omicron kuwa homa, China haikulegeza hatua zake za kukabili janga hilo Na ilikuwa inafanya kila juhudi kufikisha chanjo kwa kundi la watu walio hatarini. Kufikia mwishoni mwa mwaka jana, zaidi ya dozi milioni 2.8 za chanjo ya COVID-19 zilikuwa zimetolewa nchini China. Kufikia Disemba mwaka huu, China ilikuwa imetoa zaidi ya dozi milioni 3.4 za chanjo. Nyingi kati ya dozi milioni 614,912 elfu za chanjo mpya zilitolewa kwa wazee na watoto, na sasa iko mbioni kuwa chanja zaidi ya watu bilioni 1.4. Hadi sasa kuna ufahamu bora wa ugonjwa na ukatili wa aina ya Omicron. Wakati China imetengeneza dawa za kukabili dalili, haswa dawa za jadi za Kichina zenye hati miliki, na wakati watu wamechanjwa, serikali imerekebisha sera ya kuzuia janga hilo. Hizo ni juhudi za China za kupambana na COVID-19 katika miaka 3 iliyopita. China imechagua mbinu tofauti ya kupambana na janga tofauti na nchi za Magharibi, kwani China siku zote imekuwa ikifuata mtazamo unaozingatia watu. Hatua kali za kuzuia na kudhibiti ugonjwa huo zimeweza kuokoa maisha na China imeweza kulinda nguvu zake za ulishaji. Ingawa hatua kali za kudhibiti janga zimeathiri uchumi wa China, nchi hiyo ilishuhudia kuongezeka kwa biashara na shughuli za kidijitali katika kipindi cha miaka 3. Mwaka jana pekee, uchumi wa kidijitali ulikuwa mojawapo ya injini kuu za ukuaji wa uchumi wa China, ukiwa na asilimia 39.8 ya pato la taifa. Ikilinganishwa na miaka 3 kuanzia mwaka 2016 hadi 18, kiwango cha uchumi wa kidijitali wa China kiliongezeka kwa yuani trilioni 1 kutoka mwaka 2019 hadi mwaka jana. Miaka 3 iliyopita ya juhudi za China za kupambana na janga hilo pia imefanya mahitaji ya nchi hiyo ya maendeleo ya hali ya juu kuwa ya haraka zaidi. Makampuni kote Uchina yamekuwa yakifanya ziara nje ya nchi na kutafuta biashara na kandarasi, huku nchi hiyo ikiendelea kulegeza hatua zake za kudhibiti janga la COVID-19. Mwezi mmoja uliopita, serikali iliandaa ziara za makampuni ya biashara kwenda Japan, Ujerumani, Ufaransa, Indonesia, Falme za Kiarabu, Malaysia, Hungary, Singapore na nchi nyingine kutafuta fursa mpya za maendeleo. Katika miaka 3 iliyopita ya janga hili, China imejenga duara ya marafiki duniani dhidi ya hali ya mabadiliko ya kila mara ya mazingira ya kimataifa. China ilifanya mazungumzo ya kwanza ya ngazi ya juu kuhusu maendeleo ya kimataifa kwa nchi zinazoendelea na kuanzisha hatua kubwa na ya juu zaidi ya kidiplomasia ya China na nchi za Kiarabu. Huu ni mpango wa kimkakati ambao China imeshinda kwa mawazo yake wazi na vitendo vyenye thamani katika miaka 3 ya janga hili, na fursa zinazoletwa na mpango huo zitafaidi kila mtu.